And Awqaf, Issues, Challenges and Prospects. Makofi kwake.
Wageni waheshimiwa, TAMPRO members, Sheikh na guests, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. I'd like to take this humble opportunity to thank the organizers, TAMPRO, for giving me this opportunity to present this topic on management of Zakat and Awqaf issues, challenges and prospects. I'll try to mix, not even to speak in Swahili, because I realize most of the audience and even the presentation when you present it in Swahili, it become more relaxed and the audience worldwide, I think they speak in Swahili. But the presentation is in English. Issues ambazo zinahusiana na usimamizi wa zaka na wakfu na masuala vile vile changamoto na matarajio yanayohusiana na zaka. Zaka imezungumziwa kwa njia ya urefu katika Uislamu, na vile vile tukigusia masuala ya awqaf, ambao wakfu na zaka na sadaqa na takaful na tamwili sughra. Tamwili sughra ni microfinance. Hivi vyote vinaitwa Islamic Social Finance au tools of Islamic Social Finance, yani adawat التمويل الاجتماعي الإسلامي. Hizi tools ambazo tunazizungumza leo, utapata ya kwamba ni miongoni mwa mambo yanahusiana na muamalat au fiqh muamalat. Na fiqh muamalat ni katika sehemu ya section ya muamalat ambao umekuja katika vile vigawanyo vitatu vya sheria vinavyohusiana na imaniyat, masala ya belief au ya imani, na sehemu ya pili inayohusiana na mambo ya akhlaqiyat, mambo ya akhlaq. Sehemu ya tatu ndiyo inahusiana na muamalat. Na katika muamalat pia kuna muamalat malia, kuna muamala wa kijamii, na vile vile kuna muamala ambao ni wa nchi na nchi, yani alaqat dawliya ama international diplomatic ama international collaboration za nchi za kimataifa. Ukiangalia kwa nini tumeanza na Islamic Social Finance, kwa sababu utakuta kwamba katika Islamic Social Finance ndio imekusanya zaka, sadaqa inayoita infaq ama wakfu ambayo tunazungumzia katika yani uti wa mgongo Uchumi wa Kiislamu. Kisha tuko na social takaful au atakaful alijtimai. Kisha tuna Islamic microfinance ambayo inagusia upande wa atamwil sughra, yani SMEs. Katika mpangilio wa zaka, katika mada ambazo tutazungumzia zaka na wakfu, utakuta ya kwamba zaka ni terminology ya Kiarabu ambayo inagusia mambo mawili, nama na ziada, yani kuzidi, kupungua. Na vile vile zaka linajitafsiri lenyewe neno hili ambayo ni kutakasa, ndio utakuta kwamba ni religious obligation for Muslims who meet necessary criteria to donate a certain portion of their wealth each year to charitable causes. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile charitable causes au wale watu ambao recipient of zakat akataja ndani ya Qur'an, tutakuja kugusia baadaye. Na katika masuala ya usimamizi wa zakat inahusisha mara nyingi na collection, kukusanya zile zakat na vile vile kuweza kuzigawanya kwa wale ambao wanastahili. Jambo lingine ni jambo ambalo linahusiana na administration of zakat funds, ambazo usimamizi ule au idara ya masala ya zaka na usimamizi wake inatakikana iambatane na misingi ambayo yapo ndani ya Qur'ani na Sunna. Ikiwa kwamba zaka ni miongoni mwa nguzo muhimu ya Kiislamu, ndio utapata kwamba katika nguzo hii ambayo ni muhimu ni nguzo ya kiuchumi. Kuna mifumo ambayo inahusiana na ibadat na mifumo ambayo inahusiana na muamalat. Na katika ibadat ndio maana wale wanazuoni wa legal maxim ama qaida fiqhia wanazungumzia kwamba katika masala ya ibadat, al-aslu fil ibadat at-tahrim, asli ya ibada ni haramu. Lakini katika muamalat, al-aslu fil muamalat ni al-ibaha, permissibility ya kwamba ibada ni lazima tuwe na aya na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tukafanya ibada. Na muamalat ni kitu ambacho ni jaiz chafaa na asli yake ni ibada. Lakini tuangalie pia vile vile muamalat ni miongoni mwa ibada, kwa sababu pindi mtu anapofanya muamala wa kibiashara au anapofanya contracts ambazo za mume na mke, inaingia katika ibada. Kwa hivyo hiyo haimtoi mtu katika kwamba muamalat ni ibada. Kwa hivyo hili jambo la zaka ni jambo muhimu ambalo yani asili yake katika yani wealth redistribution and social welfare ndio lengo muhimu la masala ya zaka. Na katika zaka vile vile kuna mambo ya usimamizi wa zaka ili iweze kukamilisha yani ile nafasi ambayo ni ya kusaidia wale wasiojiweza, ni the needy, alleviating poverty, katika masala ya kupunguza ufukara na vile vile fostering economic balance ambayo yani zaka inasaidia katika yani kaila yakuna baina al-aghniya. Lazima kuwe na mizani na kuwe na balance ambayo inafanya watu wanakuwa katika hali ya sawa. Ndio maana kwamba element ya zaka ni muhimu sana na ikawa ni lazima, tofauti na nafasi ya sadaka na vile vile nafasi ya wakfu kama ilivyozungumzwa. Kitu chengine ambacho kinajitokeza katika masala Ya wakfu na vile vile zakat. Utakuta kwamba katika zakat inasaidia katika upande wote, lakini katika wakfu, kabla hatujaingilia, nitaigusia mbele katika masuala ya wakfu, yani sehemu ambayo sehemu nyingi naona imezungumzwa, lakini nitagusia ile sehemu ambayo haijazungumzwa. Katika ukuzi wa kiuchumi wa nchi na nchi yani kujikuza katika namna ya usimamizi na yani masala ambayo yanahusiana na management au wealth ya nchi imegawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, kuna serikali ambayo ni government sector, inasaidia katika kukuza au kusaidia jamii katika kibiashara na vile kusimamia nchi. Hiyo inakuwa ni upande wa sekta wa biashara au wa serikali. Na kuna sekta ya pili ni sekta ya private au sekta maalum ambayo inasaidia kukuza na kusaidia serikali katika rasilimali na vile vile katika kukuza endelevu. Na sekta ya tatu wanaita ni sekta ya charitable ama institutions ambazo ni jihad khairia. Katika institution hizi ndio utapata kwamba zakat inaingia hapo, wakfu vile vile inaingia katika sehemu hii. Kwa hivyo katika sehemu hii, katika ulimwengu na katika yani fikra za SDGs au Sustainable Development Goals za United Nations, hii sehemu hii wameichukulia ina umuhimu sana. Sisi kwa Uislamu ina umuhimu na ilianza tangu wakati wa mwanzo wa Uislamu, na sisi Waislamu tuna bahati ya suala la tanmia mustadama au sustainable development, ambalo suala hili ni suala lililoambatanishwa na maqasid ya sharia ama haya objectives of Islamic law. Na haya maqasid ya sharia, kwa sababu umekuja Uislamu kuhifadhi mambo matatu ambayo ni necessities au dharuriyat al-khams. Miongoni mwa zile dharuriyat al-khams utapata ya kwamba Uislamu umekuja katika mashina ya yale makusudio ya sheria kuhifadhi mali, na kuhifadhi mali ile inahifadhiwa ili mali isiweze kupotea na inahifadhiwa katika namna ya kukuzwa katika sustainability. Ndio kuona kwamba Imamu Shatibi akielezea kwamba maqasid ni nini, anasema huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih din wa dunya. Sasa utaona ya kwamba imeingiliana katika maslaha ya kidini na kidunia. Kwa hiyo kitu ambacho ni mafsada, lazima tuwe na maqasid, tuje na maslaha ambao maslaha yale yanayazuia yale mafsada ule ufisadi. Kwa hivyo utapata ya kwamba zaka na wakfu zinaambatana na maqasid katika upande huu. Kuna key aspects of zakat management katika usimamizi ambao ni muhimu zaidi kujua, na maalasaf shadid utapata suala la zaka katika bara la Afrika linajitokeza sana South Africa, lakini katika maeneo ya East Africa kuna changamoto nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya zaka, na changamoto ni kwamba zile nchi kama South Africa ama nchi nyingine za Kiislamu zina wizara ya awqaf ambayo wizara ile ni husika katika kukusanya zile nyakafu au kukusanya zakati. Lakini nchi zetu hizi utapata kwamba mara nyingi zinakuwa kuna association ama institutions ambazo ndio zinasimamia masuala kama haya. Kwa hivyo kuna changamoto kwa wengi wanajihusisha katika kutoa zaka au kusimamisha masuala ya wakfu kwa njia zao za kibinafsi. Hizi aspects za zaka, yani usimamizi wa zaka, ya kwanza ni collection. Yani collection inaangalia uwajibikaji, eligibility criteria ni kitu gani? Yani zaka collected from Muslim who meet the nisab threshold.
Lazima kuna kiwango maalum imefika kiasi gani ya ile zaka yake na anatoa kiasi gani, kama ilivyozungumzwa 2.5 ya ile mali ambayo imefika kutolewa zaka. Na suala lingine ni vile vigawanyo vya wealth, types of wealth, zaka ambayo payable on various forms of wealth.
Ni
Kuna vitu gani ambavyo mtu anatoa ili yani anatolea zaka, yani inakuwa kama cash, gold, silver, agricultural produce, business assets and livestock. Kuna wengi hawafahamu pengine kama biashara pia inatakikana itolewe zaka, livestock, vile vile masuala ambayo yanahusiana na ziraa, ambayo farming na agriculture, dhahabu na vile vile cash ambayo hala alaihi alhaul, imepita mwaka mmoja na ndiyo ina qualify kutolewa zaka. Kuna channels ambazo zile zaka watu wana collect, mara nyingi inakuwa ni governing bodies. Katika nchi zetu kama nimesema kwamba kuna upungufu huo wa yani kuna taasisi maalum ambazo zinafanya kazi hiyo, Islamic institutions or charities. Vile vile kuna taasisi yani tofauti za Kiislamu ambazo kazi yake inafanya kukusanya zile zaka. Wakati mwingine inatoka individuals pia wanamiliki kusimamia zile zaka katika njia ya ubinafsi, na vile vile kuna private sector ama private institutions au taasisi maalum ambazo zinafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kukosekana nidhamu ambayo inakusanya wale wataalamu na wale ambao ni taasisi za kufanya kazi hii, kunakuwa na matatizo, na ndio maana tunatoa mifano mingi katika nchi nyingine ambazo wanatumia nafasi kama hiyo. Na tunaweza kutoa mfano kama Malaysia, yani Malaysia wao wanao mfumo pia wa zaka, na mwanzo wa kuanzishwa zaka ilianzishwa na miongoni mwa mentors wangu, yani Profesa Shah, yeye alianzisha kama shirika akalisajili, na mashallah katika area la Selangor ikawa ni yani ni sekta ambayo imeleta pesa nyingi sana kwa muda mfupi, lakini baadaye iliweza kuchukuliwa na serikali kwa sababu moja ama nyingine, lakini walipoona kwamba imeleta natija nzuri, imeleta faida kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine private sector inaweza kufanya mikakati ya kukuza masuala kama haya ili yaweze kuleta faida na yaweze kuleta nafasi kubwa katika namna ya kukusanya zile zakati. Jambo la pili ni distribution, na tumeona kwamba yani Qur'an, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea innama sadaqat lilfuqara, kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya akasema faridatan min Allah, kuwa kwamba hili jambo la zaka kwa wale ambao ni wenye kupokea hizi zaka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya ni fardhi na ni lazima kwa yule ambaye ana nafasi na ana uwezo wa zaka kutoa zaka aweze zaka hii kuwafikia wale watu ambao wametajwa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja maskini, mafukara na wale ambao ni amilina alaiha, wale ambao wanakusanya ile zaka, na vile vile wale ambao ni muallafat qulubuhum, wale walioingia wageni katika Uislamu, na vile vile riqab, wale ambao ni watumwa na pia gharimina alaiha, kisha wale ambao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wamearifiwa katika safari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea hawa yani thamani ya asnaf ili wawe watu ambao watapata nafasi ya kupata faraja ambayo wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa mali. Na katika hali kama hii yote yatakikana kuwe na uwazi, transparency, na ensuring funds are distributed effectively and equitably.
Is crucial kwa sababu ya kwamba lazima kuwe na mipangilio na taasisi ambazo zinasimamia mambo kama haya, na hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii, na ni katika mambo ambayo yatakana tujifunze na tuweze kuyasoma kwa wengine, na ndio maana katika hali kama hii kuna haja ya hizi taasisi ya kuweza kuwa train, kuwafunza au vile vile wale wasimamizi wa taasisi au misikiti kuweza kupata elimu hii ili iweze kuwanufaisha katika namna ya kusimamia na kusimamia masuala ya zaka. Suala lingine la zakat administration ambayo ni idara ya zaka, na katika idara kuna mambo muhimu yatakana yafanyike. Mwanzo ni efficient system. Nimegusia South Africa hapa, utapata kwamba yani ile Sanza system yake ni efficient. Modern zakat management often involves technology. Huu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa teknolojia na ni ulimwengu ambao unaenda na teknolojia. Sasa kuna apps pia ambazo ziko online, kuna apps ambazo ziko katika nchi ambazo wao wana wizara. Hizi online platforms ambazo zinatumika katika kuweza kukusanya zile zakat na kuweza kuzifuatilia zile zaka zimefika kwa wale wahusika kama ilivyoelezewa. Kuna centralized management ambayo ina educate zakat agencies. Yani mfano kwa sasa hivi tukiuliza swali aidha kwa TAMPRO au kwa taasisi za Kiislamu, je, tunao data ya hizi information? Ni tatizo. Tunao data ya wanabiashara? Hatuna. Kwa hivyo hilo ni muhimu sana kuwa na data za wale ambao ni wanabiashara, wale husika ambao wanahitaji kutoa zaka, na vile vile wale ambao zile zaka zinatakikana ziwafikie. Unaweza kuwa na agency, mfano TAMPRO kulingana ni institution ya professionals, wanaweza pia na mfumo wa agencies wakaziweka kila sehemu, ikawa agency zile kazi yake ni kuangalia wale ambao wanahitaji kutoa zaka, na vile vile pia wale watoaji wa zaka waweze kuelimishwa. Na jambo lingine ni accountability. Hii ni muhimu sana, regular audits and transparent reporting to build trust. Hilo pia ni tatizo kubwa ambalo ni katika miongoni mwa changamoto tunaweza kuzungumzia ya kwamba utapata kwamba hii issue, tukipata hizi taasisi, mara nyingi taasisi zetu za Kiislamu huwa hazitaki kufanyiwa audit, na inaona kufanyika audit pengine ni kuangaliwa mambo gani yaliyofanywa. Lakini audit ina uzuri wake. Tulipo jiunga na Waqf Commission tulipata kwamba miaka mingi haijafanyika audit, tukaweza kuleta watu kufanya audit kwa mara ya kwanza, au pengine mara nyingine zimefanyika lakini haikuwa na uwazi. Lakini kwa hivyo tukawa tuna zile books tuko nazo, kuna makosa ambayo tunayo, tukajifunza katika makosa yale, na huku tunaendelea kuweza kuimprove katika hali ile iliyopo iwe katika hali nzuri zaidi. Kwa hivyo ripoti ni muhimu, na vile vile kuwa na njia ya kufuatilia ile mifumo tunayo. Kuna awareness program. Masuala haya ni masuala muhimu ambayo yanakusanya mambo mengi katika jamii, na kuna azma kubwa sana, crisis, faragha au gap kubwa baina ya jamii. Na nakumbuka wakati wa mwanzo kuanza kusimamia masuala ya wakfu haikujulikana, yaani watu wengine wauliza hii wakfu nini, yafanya nini? Kwa sababu katika fikra za Uislamu, nazungumzia East Africa, pia vile vile nazungumzia globe. Ukizungumzia suala la wakfu, jambo la kwanza linalojitokeza ni kwamba wakfu ni kitu cha bure. Jambo la pili, wakfu ni dilapidated property, ni jengo ambalo halifai. Jambo la tatu linalojitokeza ni kwamba wakfu haiwezi kukua. Ndio maana yani tumepata kwamba katika mifumo ya wakfu lazima kuwe na sustainability.
Ambayo ni Tanmiyatul Mustadama. Na ulimwengu leo unazungumzia kuhusu SDGs, lakini hatuna sisi Waislamu kujipamba na SDGs kubwa ambayo SDGs ni Sustainable Development, yani Sustainable Goals ambazo zinazungumziwa na Umoja wa Kimataifa. Na sisi alhamdulillah katika maqasid Mwenyezi Mungu ametuelezea kuhusu Sustainable Goals. Mambo ya takafu yanaingia katika Sustainable Goals. Mambo ya Tamwil Sughra Islamic Microfinance yanaingia katika Sustainable Goals. Ndio maana utapata ya kwamba katika Monetary Funds ya ulimwengu inafanya uchunguzi mkubwa sana katika masala ya wakfu, masala ya zaka na masala ya sadaka katika kuimpact jamii na kuweza kufaidika na monetary concept ya Kiislamu. Kwa hivyo educating people about their zakat obligation and its impact is crucial, kwa sababu inamfanya Muislamu kujua majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea. Institutional role, yani ni taasisi au ile nafasi ya taasisi ya zakat, kwamba governments or Islamic organizations may establish zakat funds or boards to streamline collection and distribution. Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu sana, kuwe na hizi taasisi na hizi taasisi zizidi, na zikizidi taasisi lazima zifanyiwe training ili ziweze kufahamu ile mifumo na yani namna ya ugawaji na wale ambao wanastahili. Mfano mzuri tunapata katika yani Malaysia, Lembaga Zakat ambayo pia ni katika taasisi kubwa yenye kusimamia masala ya zakat. Pakistan Central Zakat Administration pia inafanya kazi hiyo. Saudi Arabia Zakat Collection System pia wanayo yani nafasi hiyo katika wizara ya Awqaf, katika wizara ambayo inahusiana na masala ya wakfu. Kwa hivyo hali ni vile vile mfano mwingine ambao pia ni mfano hai ni mfano wa South Africa ambayo imesifika sana, na alhamdulillah katika wale wasimamizi wengi tuko katika yani global dialogue ya Awqaf ya ulimwengu mzima katika kuzungumzia masala ya wakfu na vile vile masala ya zakat. Jambo lingine ni challenges in zakat management, changamoto. Jambo la kwanza katika mismanagement, kuna changamoto katika suala hilo la of proper oversight ambayo inasababisha kukosekana utendakazi ambao uko na sawa, na vile vile inasababisha ufisadi. Awareness, kuna matatizo makubwa katika mfumo wa awareness, na usikute kwamba tatizo hili ni Afrika peke yake, ulimwengu mzima. Hata tunapokutana na wale waliotangulia katika taasisi Uturuki, Malaysia, Indonesia na hizi nchi Pakistan, utapata pia wao wanalalamika katika masuala ya awareness katika suala ya zakat rules ambazo zinahusika na yani kwa Waislamu. Coordination pia vile vile kuna changamoto ya suala kama hili ambalo linasababisha katika wale ambao wanahusika kupokea zile zakati. Adapting to modern needs, kuna matatizo mengi. Zaka zilipokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile system ya baada ya sahaba na Umar radhiallahu anhu na Abu Bakar, tunapata kwamba ule mfumo umebadilika na watu walikuwa na hari ya kuweza kuchangia katika masuala kama haya, lakini sasa hivi kidogo kuna matatizo. Utapata matajiri, lakini katika masuala ya zakati mtihani. Kuna matajiri zaka zao zinaonekana wakati wa Ramadhani, na zaka zao wanatoa vipi? Wanaweka mlolongo wa watu kutoka hapa mpaka sehemu zingine, wanapawa, wanasema wanapawa hakalla, yani hakullah, lakini shilingi kumi kumi. Sasa shilingi kumi kumi ama shilingi 1000, yani itamsaidia nini Muislamu? Kwa hivyo yale malengo na ile namna ya kuja na mfumo mpya wa kisasa ambao utazungumzia contemporary social issues ambazo zinahusiana na sisi na vile vile yani masala ya education, Ambayo yatahusiana na healthcare, tunaweza kuwa na mifumo ya healthcare through zakat, au tukawa na mifumo ya takaful vile vile ambayo ni takaful ya ijtimaa. Na mfumo wa takaful kwa kweli ni mfumo ambao wakati mwingine watu wanakuja wanasema mfumo huu haufai, hakuna sheria, hakuna takaful. Lakini ukiangalia sote sisi hapa tuna familia, na katika hizi familia tunapata misiba na tunapata harusi. Je, tuulizana swali, tunachanga kwenye harusi au hatuchangi? Misiba tunachanga kwenye misiba ama hatuchangi? Sasa tukiwa tunachanga zile pesa kwenye misiba, tunachagua mmoja ndio anatoka nazo pesa, kisha tunaangalia zile pesa zimepatikana ni ngapi ndani ya miaka ngapi, inaenda zinakidhi ile haja ambayo tumeamua. Hiyo ndio inaitwa social Islamic takaful, kwa sababu manager yule tuliyemchagua akusanye pesa pale itakuwa ni institution ya takaful. Sote tunakuja katika crowdfunding, tunachanga zile pesa ambazo tunampa, tunalipa shirika la agency kuchukua zile pesa, kisha pindi unapopata na janga la accident unatolewa katika mfuko ule wako ndio unafaa katika kulipa. Kwa hiyo ni concept ile ile, lakini approach ni tofauti. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala mengi ambayo yanahusiana na muamalat yalikuwa yakifanyika yani individual na ijtihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii biashara hii yafaa, hii haifai. Lakini baada ya miaka yani zaidi ya karne 14 watu wamebuni institution, taasisi ambazo ndio zinafanya kazi ile ile ya usimamizi na kazi ile ile ambayo inahusiana na muamalat na masala ya fedha ndio yanafanyika, lakini wakati huu ni wakati inafanyika katika njia ya institution. Solutions and innovations, yani katika masala ya zakat, technology integration is very important. Kuna concept za blockchain, na blockchain hii inahusiana na masala ya zakat na wakfu. Ukisikia mfumo wa blockchain ambao unatumika hapo, pia vile vile unaweza kutumika mobile apps, kutumia njia za AI ambazo zimekuwa za kisasa kwa secure efficient zakat management. Kwa hivyo hiyo inasababisha kuwa na usimamizi mzuri. Community involvement katika mfumo wa encouraging grassroots participation in identifying deserving recipients. Hii ni kitu muhimu sana na inahitaji sehemu zile za maskini zijulikane, lakini kuna matatizo ambayo yanatokea katika wale wenye kugawanya. Wakati mwingine utapata kuna zaka ama sadaka zinatakikana ziwafikie wale ambao ni wahusika, lakini mtu utapata katika nyumba moja baba, mama, watoto, yani mashangazi, nyumba moja ndio inapokea yani usaidizi ule. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni matatizo, kwa sababu yule ambaye atakuwa ni msimamizi ndiye mwenye kufaidika zaidi kuliko wale watu ambao ni walengwa. Kwa hivyo kuna muhimu sana ya community involvement na international collaboration ambayo inasaidia katika pooling resources across regions to tackle global poverty. Hii ni muhimu sana kwa sababu kuna mashirika au kuna wahusika wengi ulimwenguni ambao wako na nafasi ya kusaidia. Kwa hivyo katika hali kama hii, yani kuna haja ya kuwa na nafasi ya watu kufanya research ya kuweza ku identify the niche areas zile ambazo zinatakikana kuwa funded, na kisha kupatikana ile nafasi ile ndio itasaidia kukuza na vile vile kushirikiana na wale ambao waliodhamini. Na nitakuja kugusia mbele katika ule udhamini na katika ukuzaji na uwekezaji, kuna namna ambayo inaweza kutumika katika zile products ili ziweze kusaidia, ima iwe katika upande wa zaka, ijapokuwa zaka ina muda mfupi yani kutumika, lakini inaweza pia vile vile kuwa invested ili iweze kuwa na mfumo ule ule wa tanmiyat mustadama, sustainable, kwa sababu zaka ijapokuwa inaenda kwa wale wahusika, mfumo wa sustainability ni muhimu sana, na ndio maana utakuta ya kwamba yule anayepokea zaka lazima tufuatilie, lazima awe na training, lazima ajulishwe Ili aweze kusaidia wengine. Kaila yakuna dulatan baina al-aghniya minkum, ili ile mali isiwe itakuwa iko kwa matajiri peke yake, lazima itoke, na kutoka kwake ni kukuza watu wengine kwa matajiri ili wawe ni nafi, waweze kusaidia wengineo. Kwa hivyo hilo ni suala muhimu katika masuala ambayo yanahusiana na zakat. Mwisho tukimalizia, mfumo wa zakat ikiwa utaenda kulingana na mafunzo ambayo tumeyagusia na mengi tunayopata katika presentation tofauti tofauti, utapata yani mambo haya na kufuata ile misingi ya Kiislamu yatasaidia katika kukuza zile adawat ambazo ni tools za management katika zakat, katika usimamizi wa zakat, na vile vile transformative role katika namna ya kuweza kutransform zile nafasi katika kupunguza umaskini na vile vile kukuza katika social economic development, katika kukuza kijamii na kiuchumi endelevu. Kwa hivyo haya mambo ambayo tumeyazungumza ni muhimu, lakini sehemu ya zaka ambayo ni inachukuliwa kama sehemu kubwa ya uchumi wa Kiislamu. Tukigusia zaka, wakfu, nafikiri tumeelezewa katika maana ya wakfu, sitochukua muda kuelezea hiyo, tushafahamu. Yani kitu muhimu, alwaqfu ni habs. Wakfu ni kurestrain, kustop yale manufaa kutoka kwako wewe ya bure yaende kwa mtu mwingine. Kwa hivyo katika hadithi ambayo imezungumzwa ya Khaybar kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Sayyidina Umar akasema Umar kwamba ile wakfu utakapotolewa kuna mambo matatu muhimu sana ambayo ni kama asli ama principle, la yubau wala yuhabu wala yuhab. Haiwezi ikauzwa wakfu, na haiwezi wakfu ile ikatolewa kama zawadi, na haiwezi ikarithiwa. Tukizungumzia kwa nini imezungumzwa haiwezi ikarithiwa, utapata ya kwamba wakfu inahusiana na mirathi kwa mbali, kwa sababu mirathi ni lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume anapata mfano wa mafungu mawili ya mwanamke, na utapata katika wakfu hakuna kurithi, lakini ikiwa ni wakfu ahli itakuwa perpetual, ipo ile endelevu. Ni vipi? Kwa sababu wakfu ahli au family wakfu au wakfu ya kifamilia inaenda generation after generation. Kwa hivyo utaona kwamba kama ina element ya urathi, ndio maana kuna matatizo makubwa katika swala hili. Watu wengine hufikiria kwamba tunataka kurithi ile wakfu yetu au tunataka kuifungua. Hilo ni swala ambalo pia wanazuoni wanakhtalifiana. Mimi rai yangu huwa naipinga, lakini kunao uwezekano kufunguliwa. Tulipokwenda Maghrib, Morocco, tukapata ya kwamba wao wana nidhamu na wana procedure ngumu ambayo inafuatwa ili kufunguliwa wakfu, haswa wakfu ikiwa ni ya family, ina utata mkubwa, kwa sababu inaingia katika hali ya kwamba watu wanaona kama wanarithi. Kwa hivyo katika hali kama hiyo ni jambo ambalo lina utata na linatakikana lifanyiwe uchunguzi ili liweze kuleta kutatua matatizo mengi ya kijamii. Katika masuala ya wakfu, concept ya wakfu, utapata wakfu kama tulivyozungumza ni uti wa mgongo wa uchumi wa Kiislamu, na ndio maana utapata hizi nchi za Kiislamu zina wizara na wengine wanapinga pengine zisiwe chini ya serikali, zipo sababu, na kuwepo kwa chini ya serikali pia zipo sababu. Wakati mwingine hizi taasisi ambazo haziambatanishi na serikali zina utata, Na zikiambatanishwa na serikali pia wakati mwingine zinatokea na utata. Na ndio maana mfano wa nchi yetu ya Kenya, mwanzo ilipoanza masala ya wakfu ilianza mwaka 1832, ndio wakfu zilianza wakati huo, mpaka ilipokuja Act ya Parliament ikawa ni Act ya 1951 ibara ya 109 katika ibara za kisheria. Kwa hivyo Kenya ni act ya Parliament. Ukienda katika Malaysia si act ya Parliament, na ndio maana wanapoingia katika ile structure yetu na ule utendakazi na ufuatiliaji kunakuwa na transparency, kwa sababu Attorney General ndio anakuwa ni mhusika mkubwa au yule mwanasheria wa serikali ndio anahusika katika kufuatilia au usimamizi wa wakfu. Katika hali kama hiyo, kuna mambo ambayo yanatokea mazito na wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo yanatokezea ambayo ni mazuri. Suala la nguzo za wakfu zimeelezewa, sina haja ya kuzielezea, lakini tutazungumzia katika nyakafu ambazo huwa nimezigawanya mara tatu. Kuna wakfu khairi ambayo imezungumzwa vile vile, kuna wakfu ahli ambao ni private wakfu, kisha wakfu mushtarak, yani wanazuoni hasa wa Kuwait wao ambao ni katika shirika kubwa ulimwenguni linalogusia masuala ya wakfu au katika wizara kubwa ulimwenguni iliyowekeza katika mambo ya wakfu, imeweka hii wakfu mushtarak au mushtarik ni aina ya tatu ya wakfu, na kuna sababu, kwa sababu wakfu ahli ni wakfu ya familia na wakfu khairi ni wakfu ya jumuiya au ni wakfu ambayo ni am, general wakfu. Katika namna ya wakfu hizi anasema mushtarik ni kwamba inashirikiana. Mtu akitoa mfano TAMPRO wanatoa jengo lao wakfu, wanasema wakfu hii ni wakfu mushtarik. Kwa nini mushtarik? Kwamba mapato yanayokwenda pale yanaingia kwa ubinafsi na mengineyo yanaingia katika jihadul khair, inaingia kusaidia pengine mayatima au kusaidia wajane au kusaidia mambo mengine ambayo inategemea wao wataelezea vipi. Katika hikma ya wakfu, jambo la kwanza ni kwamba suala la wakfu ni suala la kiuchumi, ni suala ambalo linaangalia masuala ya uchumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba amejalia mambo ya ibadat na akafanya mambo ya uchumi ili yaweze kutusaidia katika yani usimamizi wa kifedha. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mtu kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine ni kuweka yani wakfu ambayo itamsaidia yeye pale na vile vile yaumul qiyama. Ndio maana ikaitwa perpetual, ni kitu ambacho ni endelevu. Vile vile kuna sharing benefits with Muslims community, building mosques, health facilities, yani mambo ambayo yanasaidia katika jamii, misikiti, yani sehemu ambazo ni za matibabu, vile vile vyuo vikuu, mashule, projects beneficial to the community, yani vitu ambavyo vina strengthen umma, yani ambayo almu'minu alqawi khairu wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif. Na quwwa hapa katika mali, katika hikma, katika ilmu, katika jasad. Kwa hivyo kuwa hapa inakuwa ni kuwa yani mutakamil. Kwa hivyo inatakikana Waislamu wawe na mali, isiwe kwamba tuna fikra ile ya kwamba Muislamu awe maskini, la, kwa sababu kukidhi na vile vile kusimamia mambo ya Kiislamu inahitaji watu wawe na nafasi. Na functions yani za na responsibilities za awqaf, tunaona kwamba ni kusimamia, kumanage, kwa sababu katika zile taasisi wao ndio wanakuwa ni mutawalli au ni managers. Kisha kunakuwa na project, yani projects, afwan, yani project ambayo ni kuziprotect zile mali zisipotee na kuzikuza, realization of properties, maintaining the potential of the properties, vile vile representation in case of case issues. Yani mara nyingi kunatokea matatizo mengi yanahusiana na nyakafu.
Nikumbushe namaliza, kama ni kazi yangu, bakisha dakika 2. Tayeb. Kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na wakfu, na vile vile wakati mwingine kunatoka kesi nyingi. Yani mimi, yani kwa mfano nimeingia katika wakfu nikarithi kesi zaidi ya 10. Kwa hivyo jambo lolote linahusiana na mali na ardhi huwa lina shida ulimwengu mzima, si kwetu Afrika peke yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa na kesi, kutakuwa na mambo ya kwenda kotini. Kwa hivyo masuala kama yale wakati mwingine tunadhulumika, wakati mwingine tunashinda, wakati mwingine kunatokea matatizo, watu wanadai tumewadhulumu. Kwa hivyo ni lazima itokee, iende, tuende tu kwa kotini, na si makosa. Kuna nyakafu nyingine zinaibiwa, kuna nyakafu nyingine zinabadilishwa, nyakafu zinakuwa baa, yani iko mifano kama hiyo. Kwa hivyo mambo kama hayo yapo katika jamii na yanahitaji yaweze kutatuliwa. Applications of key operations of waqf issues ni muhimu ku attract new waqf concept. Hiyo ni global registration and documentation, kitu muhimu, maintenance na vile vile time tuning of the waqf, disbursement and beneficiaries, kwa sababu kama zile wakfu ambazo ni private waqf au waqf aulad au family waqf, kuna beneficiaries ambao kila mwezi yatakikana tuwape zile nyakafu za pesa zao. Investment and development of waqf, hii ni muhimu sana. Nyakafu lazima ziekezwe na zikuzwe, kama tulivyosema kwamba tuna matatizo makubwa, na sisemi hapa lakini Afrika nzima na East Africa nzima. Zile nyakafu yahitaji tupate wawekezaji waje kwa concepts ambazo ni za joint ventures, waje karibu kuweza kusaidia au kuungana, hawa wa provide land na wale waje na wealth waweze kuziinvest zile, na watu yako mashirika, au inakuwa mfumo wa BOT, yani build operate transfer. Wanakuja wanajenga, kama mfano wa TAMPRO, hii ni muhimu, ndio maana naona niongeze dakika chache. Wa TAMPRO wanawafuata wawekezaji, wanawaambia tujengeeni hili jengo la wakfu, lakini mtatujengea, mtatutumia, mpate faida zenu, kisha linarudi katika umiliki wetu wa TAMPRO. Hicho ni kitu pia ambacho ni muhimu, kinaweza kufanyika na concept ya wakfu inaweza kuwa applied. Kuna pia vile vile kitu inaitwa PPP, yani private public participation, inaweza pia katika mifumo iliyozungumzwa ya crowdfunding na Waqf Global, Waqf blockchain ambayo inaweza tumika vile vile katika kukuza na nini. Mwisho ni establishing yani waqf from the original waqf, na hiyo ndio katika kuwekeza, na katika zile changamoto kuna matatizo ambayo yapo mpaka sasa, changamoto ya knowledge ya wakfu. Mashekhe hawazungumzii wakfu misikitini, watu hawafanyi kongamano za wakfu. Yahitaji kongamano hizi zifike mpaka kwa watu wa chini, kongamano tuseme wakfu mtaani, ili mpaka watoto wadogo waweze kujua mfumo wa wakfu. Lack of curriculum in schools and madrasa, madrasa na maskuli hakuna curriculum. Kuna mmoja wetu anatuambia amesoma wakfu akiwa primary, pengine onyesha mkono, secondary, university, hivyo ndio tupatia pia sisi. Wakfu haisomeshwi vipi? Yani mkurugenzi, wakfu ni uti wa mgongo wa uchumi wa Kiislamu, lakini haisomeshwi kuanzia primary au kuanzia nursery, kwa sababu si lazima mtoto akiwa primary ufundishe mambo makubwa, ajue tu kuna wakfu, kutoa na nini, sadaka tunajua, lakini wakfu haijulikani, mashehe hawajui. Lack of qualified ulama and scholars, vile vile kuna changamoto hiyo. Not spoken in prayer, mindset shift, short term, long term. Kuna tatizo hilo la mindset shift, kwa sababu wakati mwingine uelezewa wakfu haingii kichwani. Kwa hivyo lazima software system inahitajika katika watu waifahamu hii wakfu. Investment opportunities, sustainable development,
Hiyo pia ni jambo ambalo ni muhimu kumalizia katika prospects ambayo ni mada yetu, yani jambo la mwisho. Prospects ni muhimu sana. Je, kuna maono gani au kuna mwelekeo gani ambao tunatakana tuufanye? Jambo la kwanza, strong social media presence. Kwa wale ambao wanataka hili jambo lienee, lizungumzwe kwenye social media, ambapo mashallah, yani miaka iliyopita, yani kina Sheikh Shams na wengineo wameweza kulizungumza sana na limeingia katika vyombo vya habari, na ni watu wajumuike tuweze kuangalia namna gani hili swala hili tutalizungumza. Si hili peke yake, pia mambo ya mirathi, network, peer to peer programs. Inatakikana swala hili lifike ma universities, lifike masekondari, madrasa, ili liweze kufahamika. Goodwill market iwe marketed katika mifumo hii tuliyozungumza. Waqf Academies very important. Radio, TV interviews ni muhimu sana. Waqf Week, khutbahs, seminar and training. Haya yote ni mambo ambayo ni muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kusikiza mema kwa haya machache, na pole kupitisha muda. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika kuimarisha na kukuza wakfu iweze kuwa ni kukua kwa jamii hasa katika East Africa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Ibrahim Bulushi, CEO. Okay, Dr. Ibrahim Bulushi, CEO wa Waqf Commission of Kenya. Kitu kimoja nimekipenda kwa Dr. Ibrahim Bulushi, hakutishika na mwili wangu niliposimama nyuma yake, akaendelea kuzungumza. Hiyo nimekipenda sana. Manake nilisimama hapa, brother Sulei alitishika akakatiza. Sheikh Shamsi mimi namuoneaga sana, kwa hiyo naye akakatiza, lakini huyu mwamba kutoka Mombasa akasema hapana, unitishi, mimi namaliza mada yangu. Anyway, nashukuru sana, nashukuru sana. Tumeomba tusimame tena. Yule mwenye mpira wake aje basi. Sheikh mwenye mpira wako bana.
Haya, mpira umepotea. Sasa twende kwenye hesabu. Nyoshe mkono wa kushoto, moja kujumlisha moja sawa sawa na mbili, mbili kujumlisha mbili sawa sawa na nne. Tuweke nne hivi kidogo. Haya, twende nne kujumlisha nne sawa sawa na nane.
Asante sana, makofi kwake. Wakati tunajitayarisha kupata mzungumzaji wetu wa mwisho katika awamu yetu ya kwanza, the first session, so that we can go for lunch break and prayers. Nipende kutangaza kheri. Kuna kheri nimeishika hapa, iko mbele yangu. Hiki ni kitabu cha tafsiri, yani ni bayani katika kufasiri maana ya Qur'ani, kimeandikwa hivyo, ya Juzuu Amma. Mtunzi ni jopo la wanazuoni Hayatul Ulama Tanzania. Hichi kitabu kimechapishwa, kuna mfadhili mmoja mpenda kheri alijitolea akaenda akachapisha hivi vitabu kwa ajili ya kutoa elimu kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo wakati nazungumza na mwalimu wangu, shekhe wangu, mwanazuoni wetu Sheikh Abdallah Ndauga, akanambia, Matano, nenda uwatangazie Waislamu wapenda kheri kuhusiana na hiki kitabu. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 5,000, lakini uko na options mbili. Option ya kwanza, unaweza ukanunua just for the sake of having it at home, na wewe kuweza kusoma na kuwasomesha wanafunzi ama watoto, familia kwa ujumla ndani, kuwa na tafsiri ya Juzuu Amma ambayo iko na some uniqueness katika kutafsiri kwake is paramount kuwa nao ndani ya nyumba. Lakini kama haitoshi, unaweza ukaamua Ukakitoa kama wakfu, kwa maana ya kwamba ukavinunua wingi, ukaenda ukavitoa sadaka yako, ukatoa wakfu, na ikawa inaendelea kuzalisha thawabu zako hata baada ya kifo chako. Nafikiri hayo ndio mengi katika mashekhe waliozungumza hapa. Hata baada ya kifo tunapenda kwenda peponi wote. Wangapi wanapenda kuingia peponi? Wangapi wanapenda? Sio eh? Na mimi mwenyewe nimenyoosha. Ila wangapi wako tayari kufa? Mtihani uko hapo sasa, si ndio eh? Sasa tufanye maandalizi, kwa sababu kifo kinakuja ghafla. Kifo kinakuja ghafla, ikhwani na dada zangu. Kwa hiyo kitabu hiki kinauzwa 5,000, kinapatikana kwa shilingi 5,000 tu ya Kitanzania, kipo pale nje. Lakini kwa yule ambaye anajua ana mtu anamweza, anaweza akavinunua 20, 30 hadi 100, zinapatikana leo hii, aweze kuwaona vijana wa TAMPRO na mashekhe zetu wa Hayatul Ulama wako pale, aweze kupatiwa utaratibu gani wa kuweza kukinunua. Mimi nimebahatika, it is a signed book, kimekuwa signed hichi kitabu na mwenyekiti wa Hayatul Ulama. Kwa hivyo I am humbled, Sheikh Abdallah Ndauga, kwamba leo nimepata kitabu hiki ambacho kimekuwa signed kama autograph na Sheikh pale. Wakati tunamsubiri fundi mitambo wetu hapa aweke mambo vizuri ili tumpandishe Dr. Huda, napenda kuwatambua wafuatao katika wadhamini wetu. Euphoria Designs, tunawashukuru sana, lakini vile vile pia tunashukuru mgahawa wa Test Me Desserts and Cafe ambao mchana huu wa leo ndio watatupatia dhifa ya chakula cha mchana. Lakini vile vile pia napenda kuwatambua Amana Bank, benki ambayo inaendeshwa katika misingi ya Kiislamu. Kama hauna akaunti yako, muone dada pale uweze kujua jinsi gani ya kufungua akaunti. Lakini vile vile pia tunawashukuru sana kwa udhamini wao mkubwa Islamic Development Foundation, waliweza kutusaidia kuweza kufanikisha jambo hili, bila kuwasahau ndugu zetu wa Tanzania Educational and Development Trust TEDT ambao tupo nao hapa, lakini na Tampro SACCOS, ndugu yetu Mheshimiwa Ngololo yupo pale, sio? Tunashukuru sana kwa udhamini wako. Vile vile mnaombwa kina mama na hata kina baba mutembelee meza ya Rahat Oils, wako na pia nguo na mavazi ya stara pale. Without any further ado, let me introduce to you Dr. Huda. Dr. Huda ni ana degree aliyoipata ya Doctor of Philosophy in Comparative Finance kutoka University Islam Malaysia, Masters of Economics kutoka University of Putra Malaysia, lakini pia ana Bachelor of Arts in Economics kutoka Zanzibar University, Zanzibar, Tanzania. Ana certificate ya ECE Advanced Secondary Institution yenyewe aloisoma ni Al Muntazir Islamic Seminary, Dar es Salaam, Tanzania. Dr. Huda katika mapito yake ya kazi amewahi kuwa board member wa First United Takaful, lakini vile vile pia lecturer State University of Zanzibar Economics, lakini pia ameweza kushika position ya managing director katika ambaye ndio employer wake Kids Space Company Limited. I think ni shule, sio? Naam, na nimeona mahafali yao hivi juzi kati, kwa hiyo mpeleke mwanao pale. Tunasamee Brother Haji, nimeenda kutia tangazo mahali kwingine, lakini imenivutia mahafali yao. Vile vile Dr. Huda ni chairperson to Board of Trustees wa Zanzibar Social Security Fund ZSSF, lakini ni researcher ambayo ameendesha mwenyewe katika conducting economic finance and character building research, external examiner and part-time lecturer.